Tutaonana na wateule tutawaona, haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba, haleluya, tutaonana, haleluya, haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba, haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba, haleluya, tutaonana.
Hivi Mama Janet, tunamfahamu yule mwanamke mmoja jirani yangu Mama Elisha?
Yupo huyo.
Kuna mwanamke mmoja hujawahi kuja kumkamkuta jirani yangu pale?
Ah, kumbe yule.
Basi juzi hapo mtoto wake yule mdogo kafariki, kile kitoto kizuri cha mwisho.
Jamani wewe, mtu alikuwa mzuri vile.
Basi ndio hivyo kafariki jamani, tumwombee Mungu amlaze mahali pema peponi.
Lakini ni kweli Mungu ana makusudio yake.
Hivi Mama Janet, joto kwako vipi? Mimi kwangu ninachemka.
Mwenzangu mimi hata siyawezi. Yaani hapa nilipo natamani kwenda kuoga. Yaani huu mgolova unanichosha mpaka basi.
Yaani sasa hapa Kiwele kama una AC utachemka. Yaani panachemka
Maisha yamekuwa magumu Hey, sijui kwa nini mvua hainyeshi.
sana, yani sana. Jua ndo kwanza utafikiri lipo hapa juu yetu linatuchomaje?
Yaani mvua ingekuja hata at least siku moja.
Na wakulima sasa ndo wana shida, maana mazao yamekauka yote.
Tusipokufa na njaa mwaka huu. Hey, ni kuzikana na tu kama hivi tumeshaanza kuzika mwenzangu.
Hamna, Mungu atasaidia turudishe. Shida.
Adolfu wangu kaondoka, sijui nani nitakuwa naye hapa nyumbani.
Hiyo ni kazi ya Mungu, muombee, na hiyo ni njia ya wote.
Mama Janet, naomba kaniletee chaji yangu ndani ya begi.
Eh? Halo. Na tumisha poa mzee. Ndo leo mkuu kanipigia nani kanipa taarifa kwamba nimepata nafasi. Cheo kimepanda lakini si mimi bado yule yule tu, nitatupaje tena nyewe watu wangu wa karibu. Nakuelewa. Shukrani sana mzee. Naam.
Hongera sana shemeji kwa nafasi uliyopata.
Asante sana shemeji.
Imekuwa ni kama baraka kubwa, kwani kila mmoja amepokea taarifa nzuri. Kwa mzee hapa ampata tenda ya umeme. Tumshukuruni sana Mungu kwa mema aliyotokea katika kipindi hiki kigumu.
Nakubaliana nawe kabisa shemeji. Yaani imekuwa kama bahati.
Da, kuna joto, maji hayafai hata kunywa.
Ah, sema ni kweli.
Na vile umeme umekatika.
Basi.
Kuna kitu unahitaji?
Niko poa.
Basi kitaka kitu chochote kile uniambie. Sawa.
Bila hii ratiba ningekuwa nasherehekea leo.
Elias, kila mtu ana ratiba, sio wewe peke yako. Tukae hapa tumpe mama support.
Nipo hapa natoa support.
Sasa unavyotuambia habari ya ratiba zako ambazo sisi hazituhusu, baki nazo kichwani.
Kwa hiyo ina maana ninapoongea nawapigia kelele au?
Sijasema unatupigia kelele, lakini kama unajua kwamba unayoongea haihusiani na hali iliyoko hapa sasa, bora ukae nazo kichwani kwako.
Hivi nyie mnajielewa kweli? Yaani mama yuko tu hapo jikoni na bado ana uchungu wa msiba mume wake, ila nyie mmekaa tu hapa mnawaza jinsi gani mngekuwa mnasherehekea mjini. Mnajua mlichokipoteza nyinyi? Eh? Aliyekufa ni baba yenu, ni baba yetu. Sasa sijui mnapata wapi muda wa kukaa na kuanza kuwazawaza mambo ya ajabu ajabu hapa. Yaani badala ya kukaa kufikiria na kutafakari na kumfariji mama, yaani siamini kama kweli kuna watu wana ubinafsi hata kwenye msiba wa mzazi wenu.
Hujawahi kutoa senti hata senti 5 kwenye hospitali. Leo unasema sisi ni wabinafsi.
Jamani, kaeni kimya tumalize shughuli. Haya maneno hayatatufikisha popote.
No Frank, huyu dogo anajikuta anaongea vitu vya msingi. Hajawahi kuchangia hata senti 5. Na pesa zote anapeleka kwa kina Brenda. Hajitambui.
Usaidiki James, ni bora ungebaki kijijini na mama. Mjini hakufai James.
Sidhani kama mna kumbukumbu ya jinsi gani mlivyofanikiwa nyinyi.
James mdogo wangu, najua una hasira, lakini hili lina mahali pake na mahali.
Mnakera. Yaani mnakera kila saa mnajisifia mara hiki mara kile, eh? Utazani ni jasho lenu kufanikiwa kwenu.
Madito yuko hapa. Utaanzisha kesi nyingine. Tulia mdogo wangu, hili tutalisolve.
Unasema?
Kaa kimya. Kaa kimya Elias. Tuheshimiane.
Kuna nini huku? Mwasikia mnagombana?
Baby, unaenda wapi na jua lote ile?
Niache.
Kwa nini hutaki kuniacha peke yangu?
James, maisha yako yamekuwa ni ya mahangaiko sana, na katika watu wanaokujali mimi ni mmojawapo.
Wewe unanijali mimi? Matatizo yote haya chanzo ni wewe. Nakumbuka mara ya mwisho uliniambia nitapata kila ninachokitaka. Ona sasa. Kila mtu ananicheka. Kila mtu anasema nimefeli maisha.
James, fanya uamuzi sahihi. Najua sharti langu utaliweza, kwani ulishawahi kulifanya.
Frank atatufia.
Lazima vilelua mchawi.